Ili kupata habari na taarifa, usikose kuangalia
Hadubini TV.
Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Adbin TV. Ya, ikiwa leo tena ni siku nyingine nikiwa nimekuandalia kitu kipya na kizuri kwa ajili yako. Ya, leo tulikuwa tena kwenye mahafali katika zile harakati zetu za kutembea shule kwa shule, na leo tulikuwa tena katika shule moja inaitwa Azimio. Ya, hapo tulikutana na vijana wa skauti ambao waliweza kuonyesha vitu vyao vingi ikiwemo kata kama unavyoweza kuona. Pia tulishuhudia tofali zikivunjiwa mopu, alikadhalika na tukio la kuchezea moto ambao liliwapagawisha hadi wageni rasmi. Hivyo nakusihi usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu, kushare, kulike na comments. Kama ndo kwanza unaangalia video hii, basi nikusihi usisahau kusubscribe na pia tuandikie comment yako kuhusu hiyo video. Ja, ni kitu gani umejifunza, ni kitu gani na kiko sawa. Ya, bado vijana wanaonyesha umahiri wa kuchezea mopa. Ya, hizo ni martial arts. Sasa hao watatengeneza mfumo wa butterfly. Ya, bado vijana wanajaribu kuonyesha kile walichokuwa nacho. Ya, hiyo ni kata pepo kama unavyoweza kuona, ni mfumo fulani wa feni. Bado vijana wanaweza kuonyesha kila kitu chenye ujasiri. Ya, huyu anaonyesha mashwati utaalamu wa kuchezea fimbo. Ya, utapata kuona shati likivuliwa kutoka kwa mmoja na mwingine akilivaa. Hii hapa. Ya, muangalia hapo. Naam, hiyo sasa ni feni. Ya, utapata kuona shati likivuka kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu. Hii hapa. Sawa, angalia hii hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Ya, shati hilo hapo linaenda limemvaa. Ngoja uone huyo kijana yuko tumbo wazi. Ya, lile pale shati kama unavyoweza kuliona. Huo ni ujuzi na mambo ambayo skauti wanaweza kutuonyesha, ni vitu ambavyo wao kama wao wanapata kuonyesha. Ya, nikusii tu usisahau kusubscribe. Kama ndo kwanza unaangalia video hii, basi usisahau kusubscribe. Langu jina ni Chris Star, ikiwa nimekuandalia kitu safi kutoka Adbin TV. Yo, hiyo ni baskeli sasa. Ya, vijana walionyesha vingi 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 kiasi cha kwamba walimkosha hadi mgeni rasmi. Vyote ni kuonyesha jinsi gani walivyo majasiri na wakakamavu. Vyote vina uzuri wake, vyote ni vizuri, huwezi kubagua kati ya walivyovionyesha. Hakika vijana ni wa kupewa sifa. Naam. Ya, baskeli hiyo hapo. Huyo hapo kijana anaonyesha ukakamavu, jinsi gani alivyokuwa jasiri na ukakamavu. Ya, hivyo wazazi tuwaruhusu vijana wajiunge na skauti ili wajione mazuri kama hayo. Mzazi, unajisikiaje mwanao akiwa anafanya kitu kama hichi hapa? Ya, basi napelekwa mopu kwa ajili ya kukagua, kuhakikiwa na mgeni rasmi, na zingine zinapelekwa kwa wanafunzi.
na kwa wazazi pia, maana tukio lilikuwa la kihistoria kidogo, zuri la kupendeza, kuhakikisha mopo ziko sahihi ya basi mopo inarudishwa hapo kwa ajili ya kufanyiwa kazi yake special. Ya ukubwa, vijana walipewa muda mwingi sana wa kuweza kuonyesha kitu. Mziki ulizimika kutokana na umeme kusumbua, hivyo vijana walifanya shughuli yao kimya kimya kama walivyokuwa wao maskauti very prepared, basi walifanya kazi hiyo. Ikiwa mziki umezimika, mziki uliporudi tena, basi wakaendelea. Naam, huo ni uvunjaji wa tofali likivunjiwa kifuani.
Ukiwa nao katika jamii yako ni jambo jema.
Ya tapiga kwenye makali, kisha atawatuliza, atawaambia bado muda, muda ukifika basi litavunjwa.
Tofali la kifua.
Naam,
Are you commando?
anatisha, anatisha, anapeleka, anarudi, anapeleka, anawaambia, anatoa tofali. Ilikuwa ni lasha lasha, muda bado. Naam, vitu vilikuwa vingi sana na vya kupendeza na vya kuvutia kikweli. Ya binafsi nilienjoy. Natumai hata we pia unayeangalia video hii utakuwa umeenjoy. Hapo sasa umeme ulirudi, morale ukainuka. Naam, vijana bado wamezuka na morale. Usisahau kusubscribe kama ndo kwanza unaangalia video hii, kulike, kushare na comments. Hii ni Hadbin TV, au unaweza kusema Hadbin Media, pia ni sahihi kabisa. Naam, mambo hiyo hapo inavunjiwa mwilini kwa mtu. Naam, kubwa zaidi ni lile la kuchezea moto ambalo liliwapagawisha wengi na kuwavutia wengi sana. Ya vijana. Ya unaweza kutufuatilia YouTube kwa kuandika Hadbin Media, pia WhatsApp kwa namba 0716 20 29 09, ya 0716 20 29 09. Hiyo ndo namba ya WhatsApp Hadbin Media. Facebook Hadbin TV Media, tunasomeka hivyo katika peji zetu, au unaweza kunitafuta, unaweza kutufollow Instagram peji zetu Facebook Hadbin TV Media, Hadbin Media na Hadbin TV, zote tunasomeka. Naam, kwa WhatsApp ndio hivyo nimeshasema. Pia tupo Instagram tunasomeka kama Hadbin Media. Yes sir. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments. Hii ni Hadbin TV. Naam, tofali hilo sasa ndo linaenda kuvunjiwa rasmi baada ya ile lashalasha ya mwanzo, basi sasa linaenda kuvunjiwa rasmi. Atagusa moja, mbili, naam, anazuka tatu, ya moja, mbili, tatu, anapeleka kitu kwa heri. Naam, tofali limevunjika kama hivyo. Huyu atalalia kibao chenye misumari na tofali likiwekwa kifuani. Ndugu mgeni rasmi, ni hatari kwa afya yako kama hujawahi kufanya. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Hadbin TV Media, usichoke na usisite, kwa sababu kila kinachopita ni kitamu. Kwa hiyo unapo cancel kitamu unapungua. Naam, sasa hivi ni uvunjaji wa matofali. Naam, huyu atalalia kwa kifua, kisha tofali itavunjiwa mgongoni.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comments. Hii ni Hadubini TV, tupo pamoja, karibu yako siku zote. Naam, hatujakuacha ba. Naam, bado ya huyu utavunjiwa moto kichwani. Naam, nikusii tu usisahau kusubscribe kama ndo kwanza unaangalia video hii. Naam, tunaelekea mwishoni mwishoni tu. Langu jina ni Chris Star, Hadubini TV, tuko pamoja. Naam, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Huyu sasa ndio nilikwambia mzee wa kuchezea moto. Oh. Naam, anatisha, ataka anachomeka kule mbele jamani, ni hatari. Naam, ataupuliza moto sasa. Yo. Oh. Usifanye kama hauwezi. Mengine ni bora kutizama tu na kuvipuuzia kama vilivyo, kuliko kutaka kujaribu alafu ukaja ukafeli. Naam, mgeni rasmi alichofanya ni kumtunza kijana na mwalimu meza kuu tuseme, na mwalimu mkuu pia alitoa baada ya kuona kazi ya vijana. Yote kwa yote, vijana walibahatika kutunzwa na walimaliza show yao salama, hakuna aliyezulika. Na mgeni rasmi alitoa chochote alichokuwa nacho na mambo yalienda sawa sawia kabisa. Hii ni Hadubini TV Media, ni kusihi tu usisahau kusubscribe Hadubini TV. Naam, hiyo ndio meza kuu ilishiba kiaina yake. Wanafunzi pembeni, wazazi. Naam, pia walibahatika kupewa zawadi na viongozi wao. Mimi mpaka hapo nikushukuru wewe uliyechukua muda wako kuitazama video hii. Langu jina ni Chris Star. Nisome hivyo Facebook, nisome hivyo WhatsApp. Na kazi iendelee. Naam, baada ya hapa kiongozi alitoa zawadi kidogo kwa wanafunzi, mwanafunzi mmoja alimteua.
Tuwashukuru na hawa viongozi wetu, nao viongozi hawa wote hawa. Hawa nao viongozi nao wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu hili hapa tusingeliweza peke yetu.
Naam, kwa na utambulisho, mwalimu mkuu pia alitoa shukrani kwa maskauti wote. Hakika mahafali yalienda salama kabisa. Kiongozi alitoa zawadi kwa skauti moja ambaye alimweka yeye kama yeye. Basi mimi niseme asante na sina la kukulipa zaidi ya Mungu atakulipa. Hii ni Hadubini TV Media, usisahau kusubscribe. Asante na bye bye.